Kuna msemo maarufu sana wa Kiswahili ambao unasema mafahali wawili hawawezi kukaa zizi moja. Hii imekuja mara baada ya Simba kumtambulisha kocha mkuu ambaye anaitwa Robertinho, na awali alikuwepo kocha mkuu wa muda Juma MGUNDA. Vipi wataweza kufanya kazi kwa pamoja? Watu wengi walikuwa wanajiuliza, na kuna Matola pale. Haya yote yanakuja mara baada ya MGUNDA kuifikisha Simba hapo ilipo mara baada ya Simba kuachana na Zoran Maki. Lakini msemaji wa Simba Ahmed Ally ni kama amewatoa hofu wana Simba. Yeye ameposti picha ya kocha mkuu na kocha msaidizi Juma MGUNDA wakiwa wanafurahia jambo na kusindikiza na ujumbe ambao unasomeka hivi: Robertinho wakati anasakata kabumbu alikuwa ni mshambuliaji na alikuwa anafunga sana huko Brazili. Juma MGUNDA wakati anacheza boli alikuwa mshambuliaji hatari. Maarifa ya washambuliaji hawa wawili wa zamani yatasaidia Simba kutimiza malengo yake. Let's pray for them. Hii ni nukuu ya Ahmed Ally. Inakumbukwa siku chache zilizopita Simba kwenye mechi ya mwisho ya ligi kuu ya NBC walishinda 7-1 dhidi ya Tanzania Prison, na leo hii wameshamtambulisha kocha mkuu Robertinho. Ahmed Ally kwa fikra zake magoli yataongezeka tu. Je, una mtazamo gani katika hili? Mafahali wawili wamekutana katika zizi moja. Wanaenda kufanya nini katika safari yao hii ya Simba Sport Club? Acha komenti yako na endelea kusubscribe kama hujafanya hivyo ili kupata taarifa nyingi zaidi. Mimi naitwa Hassan Thabiti.